Karibu sana, karibu sana, tumeungana tena hapa kwa mara nyingine tena katika Viwanjani ya Clouds Habari. Mimi naitwa Jacob Mbuya, naomba nikupeleke rasmi sasa katika viwanja. Kozi maalum ya shirikisho la soka nchini TFF kwa wanahabari wa michezo yamalizika kwa waandishi hao kutakiwa kuachana na uandishi wa kishabiki. Na wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya vilabu Afrika, Yanga na Azam wapo viwanjani ugenini wikendi hii katika michezo yao, mmoja akiwepo Zimbabwe lakini mwingine akiwepo Botswana. Yahaya Mohamed anakuja na taarifa zaidi.
Kozi maalum ya siku 5 inayohusisha waandishi wa habari za michezo iliyoandaliwa na shirikisho la soka hapa nchini TFF imefungwa leo kwa waandishi hao wa habari kutakiwa kuachana na uandishi wa kishabiki. Akifunga mafunzo hayo, mtangazaji mkongwe na afisa mtendaji mkuu wa Azam Media Tido Mhando amesema ukweli ndio kitu pekee kitakachotusaidia kukuza michezo hususan mpira wa miguu.
Tusiogope. Uandishi ni kutokuwa na woga. Uandishi ni kuwa mkweli. Hata kama jambo hili linakugusa wewe, lieleze katika picha iliyo kamili. Lakini ukiwa utaingiza interest zako, utaingiza mambo ya kusema ndio tena unafanya kitu ili uweze kupata chochote, tutakuwa hatujafanikiwa chochote.
Rais wa TFF Wallace Karia akizungumza na waandishi wa habari hawa amesema mafunzo hayo ni utekelezaji wa ahadi zake za kuwajengea uwezo wadau wanaoshirikiana na shirikisho hilo.
Workshop hii tumeamua kuifanya sisi wenyewe shirikisho kwa sababu ni mwanzoni, lakini baadaye nimemwambia katibu aangalie jinsi ya kuwashirikisha wadau wetu, ikiwezekana workshop hii iwe katika mazingira bora zaidi kuliko haya. Sisi tuko wazi, tunapokea changamoto, tunapokea kukosolewa, hatukatai kukosolewa, lakini tunaomba tukosolewe katika utaratibu ambao unatupa haki na sisi. Kuna vitu vingine tunakosolewa lakini havijapata kubalance kuwa katika utaratibu gani.
Washiriki wa mafunzo hayo nao wamezungumzia faida walizozipata katika siku 5 za mafunzo.
Lakini moja ya kitu ambacho pia tumejifunza na imekuwa ni rekodi kwenye mafunzo yetu ni kujua kwamba watangazaji wengi wa mpira wa miguu wana upenzi wa vilabu vya Simba na Yanga, hivyo kufanya kuegemea katika upande mmoja na kushindwa kubalance story na kukua timu ya taifa inacheza, lakini mtu anakwenda kuandika Shiboli kasajiliwa Yanga badala ya kuizungumzia timu ya taifa iliyocheza jana. Kwa hiyo ule upenzi umeonekana kwamba unatugharimu katika soka letu la Tanzania.
Tumejifunza mambo mengi namna kutumia social media kama mwandishi wa habari, kama mtangazaji, kwa ajili ya kujibrand, kwa ajili ya kutafuta fursa za kimataifa. Kwa hiyo tumekuwa tukiposti vitu vya ajabu ajabu katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram. Unaposti kitu, lazima kwanza ujiulize, nimeposti hiki nataka kuachieve nini? Au nataka kupeleka message gani kwa wale ambao wananifuatilia? Kwa hiyo tumejifunza vitu kama hivyo, lakini kubwa pia ni branding ambayo ni muhimu sana hasa katika maisha sasa hivi.
Mafunzo hayo ya siku 5 yalianza siku ya Jumatatu kwa kushirikisha waandishi 30 kutoka katika maeneo mbalimbali ya nchi. Na wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya vilabu barani Afrika, Yanga na Azam, kesho wapo uwanjani ugenini katika michezo yao ya marudiano. Yanga wanaoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika watakuwa wageni wa timu ya Zesco United ya Zambia katika mchezo utakaofanyika katika uwanja wa Levy Mwanawasa uliopo Ndola nchini Zambia. Ikumbuke katika mchezo wa kwanza timu hizo zilitoka sare ya kufungana goli 1-1 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Yanga inahitaji ushindi au sare ya zaidi ya goli 1 ili kufanikiwa kusonga mbele na kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa Azam inayoshiriki kombe la shirikisho, wao wapo Zimbabwe kuwafuata timu ya Triangle baada ya mchezo wa kwanza Azam kufungwa goli 1-0 katika uwanja wa Azam Complex majuma mawili yaliyopita. Azam inahitaji ushindi wa goli 2 na zaidi ili kufanikiwa kupiga hatua moja mbele katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Hai Fatma. Hongereni sana waandishi wa habari za michezo, mwende mkaifanyie kazi hilo mlojifunza, na tunategemea mengi sana kuyapata sisi kama waandishi wenzenu. Nimeona hadi Mkeyenge naye kapata cheti. Kama bado hujapata tiketi yako ya Tigo Fiesta, utaratibu ni ule ule unaotumika kununua tiketi kupitia Tigo Pesa yako, na kesho utaenda kuingia kuandika historia katika uwanja wa CCM Kirumba, ikiwa ni historia ya kuandika historia mpya ya burudani hapa Tanzania baada ya Jiji la Mwanza kuwa jiji la kwanza kufanyika kwa Tigo Fiesta 2019 mwaka huu. Watu wa Mwanza ni wapongeze, lakini endeleeni kuitazama Clouds TV kwa mambo mbalimbali ambayo mtayafahamu kuhusiana na Tigo Fiesta 10 na Tigo Fiesta 2019. Huseni unasema
Tigo Fiesta 2019, size yako.
Levels, baby.
Levels baby, nikutakie weekend njema. Mimi ni Jacob Mbuya kwa niaba ya Godfrey Kusolo na timu nzima ya chumba cha habari akiwemo Huseni Miayo, Juma Kazumba pamoja na wote waliohusika kuandaa na kukuletea. Have a nice night.